Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Mwijaku. Bwana Mwijaku ameamua azungumze kuhusiana na suala la Baba Levo. Watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui kwamba kesi ya Mwijaku, sorry, kesi ya Baba Levo na Harmonize imeishia wapi. Sasa leo tunakuja na facts kuhusiana na kesi hiyo imeishia wapi, na Mwijaku ameamua afunguke na kuweka wazi bayana kwamba ni nini hasa kimetokea kuhusiana na hii issue ya Mwijaku kutandikwa, sorry, issue ya Baba Levo kutandikwa na Harmonize. Nadhani ulikuwa unajiuliza kwamba bwana ile kesi imeishia wapi. Nadhani unakumbuka kwamba kuna incident ambayo ilitokea kasino ambapo inasemekana kwamba Baba Levo alipigwa na Harmonize. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyosema, alidai kwamba amepigwa na Harmonize, kitu ambacho kilipelekea maumivu makali sana ya shingo na mpaka kwenda kuvalishwa POP lile la kutunza shingo isiendelee kuumia, ni kama vile aliteguliwa shingo. Na Mwijaku mwenye, sorry, Baba Levo mwenyewe akasema kwamba amepigwa na ameshindwa mpaka kufanya kazi, ameshindwa kusafiri kutokana na maumivu ambayo yametokana na kipigo ambacho alipewa na Harmonize huko kasino, na sababu ilikuwa ni kwamba walipewa milioni 10 wagawane, Harmonize akachukua 5, wakati watu walikuwa ni zaidi ya 4. Umeona bwana. So Baba Levo akasema kwamba amefungua mashtaka, kesi iko mahakamani na sakata linaendelea, na akadai kwamba atahakikisha kwamba Harmonize hatorudia, atajuta na hatorudia kunyanyua mkono kwa mtu mwingine yeyote. Umeona bwana. Na hata last week Baba Levo alitoa update kupitia ukurasa wake wa Instagram akadai kwamba ile kesi hatimaye sasa inaelekea mahakamani, kwa hivyo sasa kesi inaanza kuunguruma. Sasa Mwijaku leo amefanya interview na amelizungumzia hilo swala akidai kwamba kitu ambacho amekisema Baba Levo si cha kweli. Ile kesi ishaisha, lakini pia vile vile kitu ambacho kimetokea ni kwamba hata yeye mwenyewe pia alishawahi kumuonya Harmonize kwamba aache kabisa mambo ya ukaribu na Baba Levo, kwa sababu Harmonize alionekana ana ukaribu sana na Baba Levo, walikuwa wanakutana huko makasino na nini, kitendo ambacho Mwijaku kilikuwa kinamtia mashaka akidai kwamba huyu atakuja kukukosti, kwa sababu hata Baba Levo mwenyewe naye pia alishawahi kufunguka kwenye interview akidai kwamba anakutanaga na Harmonize kwenye kasino, anamuomba hela anapewa nini na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Sasa hii issue ilimkera kumbe Mwijaku akamwambia Harmonize kwamba achana na Baba Levo bwana, huko makasino ukikutana naye mkatae, mkwepe, usilete mazoea naye atakuja kukosti. Na kweli amekuja kumkosti kwa kuja kumtangaza Harmonize kwamba walikuwa wanagombea milioni 10. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kitu hiki bwana kimekuja kuendeleza kuzua mzozo mzito kweli kweli, ambapo Mwijaku mwenyewe amekuja kuelezea kwamba Baba Levo hana aibu na yote haya alikuwa anataka tu apate fedha kutoka kwa Harmonize, kwa sababu Mwijaku amedai kwamba amezungumza na Baba Levo, Baba Levo akamwambia kuwa yeye anachokitaka ni milioni 40 hii kesi iishe. Na ni kweli kumbe Baba Levo alikuwa amefungua kesi kwamba akidai kwamba amepigwa na Harmonize. Lakini baada ya hayo yote amekuja kudai kwamba anataka kesi iishe kwa milioni 40, yani alipwe Baba Levo milioni 40 na Harmonize ili kesi iishe. Kitu ambacho Mwijaku amesema kwamba hizo ni njaa. Yani Baba Levo ana njaa, ana shida, imepelekea mpaka afungue kesi ili apate pesa. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo katika hiyo interview. Wamekuja huko wameripoti, wameandika kwamba Baba Levo anataka alipwe milioni 40 na Harmonize na ni kitu kibaya, okay? Lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote ni kwamba Mwijaku akaongezea neno kusema kwamba issue ya ukaribu wa Harmonize na Baba Levo inatokea huko huko kwenye makasino, yani kwamba Harmonize huwaga na hiyo tendency ya kwenda kwenye makasino kucheza kamari. The same thing applies pia, tunajua kabisa kwamba Baba Levo naye pia yuko very addicted na kamari. Kwa hiyo hiyo issue ndo inawafanya wawe kuwepo na ukaribu kati yao. Sasa at the end of the day Mwijaku amempa onyo Harmonize kwamba awe mbali na Baba Levo. Baba Levo anaweza akatumwa na Mwambino amwekee hata sumu huko huko kwenye vinywaji makasino. Umeona bwana. Kwa hiyo Mwijaku ameendelea kupambana, yani kumpambania Harmonize kwamba aachane kabisa na Baba Levo. Baba Levo atamkosti, atakuja kumwekea sumu huko kasino kwa kutumwa na Mwambino. Umeona bwana. So hivyo pia ndo kitu kingine hicho ambacho amekizungumza Mwijaku. Sasa hapa wamekuja wameripoti kwenye caption, wameandika kwamba Mwijaku anasema kwamba alimshauri Harmonize kuacha kuwa karibu na Baba Levo, kwani aliamini kwamba Baba Levo anatumwa na watu amdhuru Harmonize. Umeona bwana. Lakini pia vile vile Mwijaku amedai kwamba accusation ambazo amezitoa Baba Levo pia hazina ukweli 100% kwa sababu anadai kwamba amepigwa, Lakini ukweli ni kwamba Harmonize tu alikuwa amemshika, kwa sababu iwapo kama Harmonize angempiga Baba Levo angeenda ICU. Hayo pia ni maneno ya Mwijaku. Lakini hapo akaendelea kusema kwamba anasema kwamba baada ya yale ya kupigana kutokea, sasa hivi Harmonize ameanza kuelewa kwa nini Baba Levo anataka kulipwa milioni 40. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa anaitwa Faraja Juicy amesema kwamba bwana, sasa mbona hata wewe pia adabu huna? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila unafiki kama una vyeti huyu apewe degree. Anadai kwamba Mwijaku ni mnafiki. Kwa hiyo kama wanafiki nao pia wanapewa vyeti, basi Mwijaku apewe degree. Kwa mtu anaitwa John Mgesho anasema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa anaongea bila kufikiria. Danda hedi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, upo na mwenye maisha expensive hapo. Kwa mtu mwingine amesema hivi hiyo kesi imeishia wapi? Umeona bwana, wadau ndo anauliza hivyo kwamba hii kesi ya Mwijaku, sorry, hii kesi ya Baba Levo na Harmonize iliishiaga wapi? Umeona eh? Wadau wanatamani sana wajue kwamba kesi imeishia wapi. Kwa mtu mwingine bwana, ukicheza na mbwa atakuingilia chooni, Mwijaku ni muongo. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli mwanamke anamwambia mwanaume wake akae mbali na Mwajuma. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nina saa ya Mwijaku, anayetaka aje nimuuzie. Kwa mtu mwingine bwana, kiukweli kapinga pesa yake milioni 40, ujinga tu. Kuna mtu amekuja amecomment hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, naona amekosea kutype. Kwa mtu mwingine bwana, yeye hana adabu, anatakiwa apigwe na nani? Aliwakosea adabu hadi walimu wake na hakupigwa. Umeona bwana, kuna wadau hapa anasema kwamba unajua Mwijaku aliulizwa mwanzoni kabisa, akaambiwa kwamba kitendo cha Baba Levo kupigwa na Harmonize umekichukuliaje? Akasema kwamba ni sahihi, Baba Levo alitakiwa apigwe na Harmonize kwa sababu hana adabu. Sasa huku wadau wanakuambia kwamba anasemaje hivyo wakati yeye mwenyewe naye pia adabu hana? Je, na yeye pia anastahili kupigwa? Na kama anastahili kupigwa apigwe na nani? Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So in short ni kwamba hii issue au hii sakata hili la Baba Levo na Harmonize na hii kesi yao ni kwamba mpaka sasa hivi hatujapata update yoyote kutoka kwa Baba Levo. Umeona eh? Ni kwamba mpaka leo hii bado hatujapata update yoyote kuhusiana na hii issue. Baba Levo ameonekana kwamba akiwa anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo watu wametulia kidogo, wanasikilizia kwamba nini kitatokea. Lakini mara ya mwisho kuposti ilikuwa Februari 23. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho Baba Levo kuposti kuhusiana na issue ya kesi yake na Harmonize ilikuwa ni mnamo tarehe 23, ambapo Baba Levo aliandika katika Instagram yake, aliandika kwamba hatimaye safari ya mahakamani imeiva, waliokuwa wanashangilia waendelee kushangilia, ila somo kubwa linakuja. Alafu hapa chini wakaandika katika caption kwamba somo kubwa sana. Huyu ni Baba Levo ameandika hivyo. Hapa chini akaandika kwamba somo kubwa sana litatokea kwenye hii kesi. Wale waliosema kwamba sikupigwa vizuri, ningepigwa pua kabisa, ningevunjwa pua kabisa, watajifunza mengi kwenye hii kesi, na naamini kwamba itakuwa ni njia pekee ya kuacha kumpa mtu kichwa kwenye maovu. Naamini itakuwa ni mwanzo na mwisho wa kijana kunyanyua mkono wake kumpiga mtu. Umeona bwana, hii ilikuwa ni tarehe 23 Februari ndio Baba Levo alitoa hiyo update kwamba safari ya mahakamani imeiva, kwa hiyo kesi inaunguruma mahakamani, lakini mpaka leo hii tumeona kimya, na kwa mujibu wa Mwijaku amekuja kutoboa hiyo siri kwamba kesi hakuna, na Baba Levo alikuwa ameanzisha kesi, lengo alikuwa anataka alipwe milioni 40. Umeona bwana? So yeah, labda baada ya hii interview au vipi bwana, kuna possibility labda baada ya hii interview Baba Levo Mwijaku au baada ya hii interview ya Mwijaku labda Baba Levo atakuja kuzungumza. Labda inawezekana hivyo kwamba hii interview ikisharuka basi moja kwa moja Baba Levo ataruka mtandaoni kuelezea kwamba kesi yao imeishia wapi, kwa sababu amekuwa akiwapa sana watu, amekuwa akitupa sana update kuhusiana na issue ambazo zinaendelea kwenye hii kesi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.